Gari zikipita hapa zinashindwa kupita, hata marehemu mtu akifariki upande mwingine kumvusha kuja hapa inakuwaga ni kazi, lazima watu watembee wamembeba kwa machela. Ni muda mrefu, kwa maana waliweka makarabati, walipiga kinga maji, lakini tangia miaka yote kama miaka 10 hivi changamoto ilikuwa inaendelea kuwepo.
Mkazi wa Hekwe, sisi changamoto yetu ni barabara. Barabara imetobolewa lakini haipitiki. Tukipata wajawazito wanaenda kujifungulia Iramba kwenye zahanati, kituo cha afya Iramba, wanapata shida. Tunafika hapa tunakwama, gari haipiti, inakuwa ni changamoto. Na hii barabara inahudumia vijiji vitatu: Hekwe, Mesaga, Hekwe, Magatini. Lakini sasa wakazi wa Magatini tuna changamoto ya barabara haijakamilika. Kwa hiyo serikali tujali, tuone na sisi tuwe kama watu wengine, tusiwe kisiwani. Mvua ikinyesha tunakuwa kisiwani, hatupati huduma za msingi. Ili uende kusafiri, labda unasafiri mfano unapeleka mgonjwa, ni umbali wa kilomita 9 kwenda kwenye kituo cha afya Iramba. Sasa hiyo nayo inakuwa ni changamoto. Mvua ikinyesha pikipiki haipitiki, serikali inabidi iangalie. Hapa tuliwahi kuna nini, yani tulikuwa tunaleta nani, kama mvua imenyesha, kama majuzi tumepata msiba. Tulipopata msiba, gari kawa zinakuja kuleta ule mwili wa marehemu, gari zikafika zikakwama, ikabidi tutafute bajaji tena zilete nini vifusi vya nani vya mora mkuja kuweka, hususan ndio hii unayoiona hii, ili baadaye tukashusha mwili wa marehemu tukasogeza sehemu inayopitika, gari zikavutwa na nani na trekta zikatoka kwenye matope zikachukua mwili wa marehemu kupeleka kwenda kuzika.
Yaani serikali tunaomba itusaidie sana, yani tusaidie, tuko chini ya miguu yake na tunaomba ituwekee moram. Hadi wajawazito wanaenda baada ya hata miezi miwili wanaenda kupiga kambi Iramba, mtu tunaenda kuwapangishia mpaka wajifungue. Mjamzito hali yake ikimkamata hapa kwenda Iramba ni shida.
Wa Alex Nyamuhanga Mahiti ni katibu wa CCM wa tawi la Hekwe, lakini ningeomba TARURA watusaidie kutengeneza baadhi ya daraja sehemu ambazo ni korofi, lakini pia waweke moram ya kutosha ili kusudi tuweze kupata huduma za kijamii kama Watanzania wengine. Na ukizingatia hii barabara inatumika na vijiji ambavyo ni vitatu, kuna Hekwe, Magatini na Majimoto, ambao tunahitaji kupata huduma za jamii kama Watanzania wengine. Lakini sasa ukizingatia, yani wakati mvua imenyesha, kuna watu unakuta ni wajawazito, kuna wagonjwa ambao ni serious mahututi, na ukizingatia hospitali ziko maeneo ya Iramba kwenda Mugumu na Musoma, lakini namna ya kupita inakuwa changamoto wakati mvua imenyesha. Kwa hiyo tungeomba serikali TARURA waangalie namna ya kutengenezea barabara wajawazito wanaotokea Hekwe, Magatini na Majimoto wapate kujifungua vizuri, wapate kupata huduma na usafiri upite kama kawaida.
Naitwa Fabiani Christiani, kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Serengeti. Changamoto ya wananchi wa Iselesele tumeiona na tulipangia bajeti mwaka 2021 2022, lakini kutokana na ufinyu wa bajeti hatukuweza kuweka kifusi. Tulifanyia matengenezo ya kawaida tukaweka na kalavati. Kwa hiyo changamoto niliyoiona kubwa ni barabara hii ina tope, yaani ardhi, nature ya ardhi ni ule udongo mweusi unaosababisha wakati wa mvua watu wanakwama, magari, bajaji, pikipiki. Kwa hiyo nimekuja kufanya tathmini na kilio chao wana Iselesele tutakifanyia kazi. Baada ya tathmini hii tunaenda kuifanyia kazi ofisini na tunaamini baadaye tutaweza kushughulikia hii changamoto na hii changamoto haitajirudia tena. Wito wetu kama TARURA tunawasihi wananchi wote wazingatie sheria za barabara, kwa sababu ziko sheria zinazoiongoza barabara za vijijini na barabara za mijini, kwamba ni mita 22 kutoka katikati ya barabara na mita 22.5 pande zote mbili tuseme. Kwa hiyo mtu anapofanya shughuli zake za maendeleo anapaswa kuhakikisha kutoka katikati ya barabara ameacha mita 22.5 pande zote mbili ili kuweza kulinda eneo la barabara na kuruhusu shughuli nyingine zinapotaka kufanyika ziweze kufanyika.